Naam, mtazamaji wa Leo tuko hapa na mzee wetu hapa ambapo imekuwa ni gumzo mahusiano yake.
Trend TV.
Tunasema kwamba mahusiano sio kitu kibaya, lakini kutokana na umri, tofauti ya umri kati yao ni kwamba imesababisha wazungumziwe sana huku mtaani kwao. So leo tukaona ni vyema tukakuletea kisa hiki ukawasikiliza, tukafanya nao mahojiano, maana kila mtu amekuwa na ya kwake ya kuzungumza, lakini ni vyema pia tukafahamu pia kwa upande wao wana kipi cha kusema kuhusiana na swala hili, na sio tu kwamba amekuwa wakipigwa vita na jamii, lakini pia hata familia, yani wanafamilia pia wamekuwa wameleta gumzo kuhusiana na mahusiano ya mzee pamoja na huyu binti, ambapo watu wengi sana wanadai kwamba binti alipaswa atafute mtu ambaye anaendana naye umri, yani kijana mwenzie, lakini ametokea kumpenda mzee. Wanasema penzi ni kikohozi. Moyo ukishapenda huwezi kuzuia. So tunataka tupige naye story hapa mzee kwanza, and then tutapiga story pia na binti, kama itakuwa heri pia, kama watakuwa wameridhia, tutazungumza na wanafamilia wawili watatu kuhusiana na swala hili. Bwana, shikamoo.
Marahaba kijana, leta habari.
Naam, kitu ambacho kimetuleta hapa leo ni kwamba tulikuwa tunataka tufahamu kuhusiana na mahusiano yako na binti ambaye uko naye katika mahusiano ambayo mko nayo. Kwanza unaitwa nani? Umri wako ni una umri gani? Tuanzie hapo kwanza.
Bwana, kwa jina maarufu huwa anaitwa Babu Ami. Na la pili, mahusiano yangu mimi kati ya huyu binti na mimi tuna kama wiki mbili zilizopita hivi.
Na umri wako una umri gani?
Umri wangu na miaka kama 69.
Naam, na umesema kwamba mahusiano yenu yana wiki mbili. Hebu tupe kwanza situation ilikuwaje, kwa sababu huyu binti yani ulimuona wapi na mpaka sasa hivi akawa mpenzi wako?
Katika pitapita ya mitaani na kwa kumwangalia binti jinsi alivyotulia na ukimwangalia mandhari yake, na mimi mtu mzima nikaamua bora tu nimpende kijana mrembo kama huyu, alafu nikaamua tu kumweleza. Nilivyomweleza alikubalia, alivyonikubalia kama tukawa tunaendeleza mahusiano yetu, lakini imekuwa gumzo sana hapa mtaani.
Yani katika mazungumzo ya wewe na binti, labda ungetuambia hata kitu ambacho ulichomwambia mpaka binti akakubali kuwa na mahusiano na wewe, kwa sababu hata vijana wenyewe wanateseka kidogo katika swala zima la kupata wasichana kwa ujumla, lakini wewe mzee una kipi ambacho umemwambia binti mpaka akakuelewa?
Aha, ni mapenzi tu ya kumpenda, naye akanipenda, naye mwenyewe akaonea kwamba kujua kwamba vijana hawana ukweli, ila wazee huwa wana ukweli nao wanalea. Na hata hivi ninavyokuelezea nalea kijana, sina tabu naye, naye amekubali malezi yangu, naye nimemkubalia uhusiano wetu, hauna tabu.
Sawa sawa. Naam. Na mpaka sasa hivi labda changamoto ambazo unapitia ni zipi sana sana, labda kuhusiana wewe kuwa na mahusiano na binti kama huyo?
Raia tu Uswahilini, kwa nini umechukua mtoto mdogo makamu ya mjukuu, alafu na yeye kama unavyojua utu uzima tuliokuwa nao, na alafu kumchukua mtoto mdogo kama huyu, raia lazima tupo kidogo apate mshangao, lakini sio mbaya kwa sababu yeye mwenyewe kisharidhia na mimi nimeridhia, maisha yanakwenda.
Sawa sawa. Na labda wewe mwenyewe labda katika maisha yako una umri wa miaka 69, ulibahatika labda kuoa, labda huyu ni mke wako wa pili au mkeo yuko wapi? Una vijana yani una watoto au wajukuu?
Bwana, kuoa nimeoa, nina watoto 6, wajukuu 5, na isitoshe yeye mwenyewe vile vile ikiwezekana tunaweza tukapata watoto na tukaendelea na wajukuu pia.
Sasa je, mwanamke ambaye umezaa naye watoto hao sasa hivi yuko wapi mpaka ukaja ukaamua kuwa na kijana sasa?
Ninaye yule mama wa nyumbani, mlezi wa watoto na wajukuu. Huyu atakuwa kwamba ni mtu wa kunistarehesha mimi mtu mzima, si ndio? Si unajua kachalii nako kapata nako kana kutoa homa za joto, kana kuleta leta mambo ya massage kidogo, najisikia fresh. Watoto wadogo ni raha kuliko wazee wenzio, kwa sababu watu wanasema gari mbovu usukumwa na gari mzima. Sasa unapolipata gari bovu likikusukuma gari bovu, unafikiri itakuwa linafika salama? Lazima upate gari ndogo ili gari mzima, ili mradi mlima upandishe kwa haraka babu, au juu hiyo. Kwa sababu mzee kishakuwa mzee, kwa sababu mimi mbovu naye mbovu, lakini gari ndogo, gari mpya ukiipata ile mbovu imeshaharibika, ukilipata gari zima likikufunga hata kwenye mlima wewe uko gari bovu upate shida. Kazi yako wewe kunyosha tu steering na safari inaendelea, haraka mnafika.
Naam, na umezungumzia issue ya kwamba wananchi au wanajamii wamekuwa wakizungumza sana issue ya mahusiano yako wewe na binti. Je, kwa upande wa binti yeye ameshawahi kukulalamikia kwamba labda watu wanamsema vibaya na vitu vingine kama hivyo?
Yeye hajalalamika, bali anaona ya kawaida, kwa sababu mapenzi hayachagui.
Ila mapenzi unachagua wewe mwenyewe, uwe na huyu au uwe na yule, na unaweza kaangalia. Alafu isitoshe ukishatendwa hautamani tena watu waliokuwa na rika kubwa, mara dela, mara mchezo, mara nini. Utafuta vijana kama hivi vidogodogo, ukiingia tu shilingi 10, 15, 20, 30, maisha yanakwenda. Lakini watu wakubwa, watu wazima wana mambo mengi. Atakwambia ana kikoba, atakwambia ana mchezo, atakwambia anataka dela, atakwambia anataka hela ya simu, atakwambia hela ya kula. Sasa ukipiga maisha yake uliokuwa nayo ni magumu, inakuwa ngumu. Bora utafute hivi vinakuwa kidogo, ukitoa umetoa, haina haja tena ya kuongeza, kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa muoga wa pesa. Lakini watu wakubwa hawana uoga wa pesa, si unajua huyu ukimpa 20,000 tayari imeshakuwa kubwa. Siku anakuja kukulalamikia, nataka dela la Msomali la shilingi 32,000, siku imetoka, mwendo unakwenda. Wakubwa siku moja tu atakwambia vitu vitatu. Atakwambia kuna hela ya vikoba, kuna hela ya dela. Dela ukiliuliza la Msomali 32 hilo, vikoba shilingi 20, hela ya kula shilingi 10,000, vocha shilingi 5,000 au 2,000, jumla ukichanganya pesa ndefu. Kwa mshahara gani huu wa Mama Samia? Hamna. Sasa bora uchukue vitu vidogo kwa shilingi 20 umemaliza kila kitu. Umenielewa sijui?
Hapo nimekuelewa. Na je, kwa upande wa binti, changamoto zake sana sana mpaka sasa hivi katika mahusiano yenu ya wiki mbili, changamoto ambazo umeziona kwa binti ni zipi?
Kwa sababu hao watoto wadogo huwa wanataka wafundishwe. Na kama utakapowafundisha watoto wadogo ndio unapata na yeye anapata kuelewa. Kwa sababu si unajua watoto huwa wanakuwa na mambo fulani ya utoto. Hapa fanya hivi anafanya vile. Wewe fanya hivi unafanya vile. Kwa kuwa wewe umeshakuwa mtu mzima, unabidi lazima tupuvumilie yale anayoyafanya yeye, ili unajua kwamba huyu ana akili za kitoto, lakini unamrudisha, unamweka katika akili za utu uzima. Baadaye anakwenda levu, mipango inanyoka. Sawa.
Naam. Na katika mahusiano yenu labda ni kitu gani ambacho una enjoy sana kutoka kwa binti huyu hapa tofauti na mzee ambaye ulikuwa naye hapo awali? Mkeo ya.
Unajua chika binti una enjoy, kwanza una enjoy vitu vitatu. Moja, una enjoy kutokana na umri wake. La pili, una enjoy pale mnapokaa maeneo husika. Na la tatu, una enjoy kwa sababu gari imeshakuwa mzima, huwe unakimbia, haina kama wale wakubwa. Wakubwa huwezi ukaenjoy. Wakubwa si unajua wanaweza kupita kwa kasimu wakaja kwako wewe. Sasa pale hakuna kuenjoy, mnakuja kufanya nini? Unaingia kwenye maji yaliyoingia mwenzio kama vile umeingia katika bwawa kubwa. Si unaelewa? Sasa bora tu watoto, promise ikipangwa imepangwa. Na alafu umesha tayari ule utu uzima wa kumkemea wewe, nikikukuta na mtu fulani wewe hapa tena tunakata mawasiliano yote. Kwa hiyo kinachoendelea jitulize, yani uende mstari. Sasa yeye anakuwa na woga, anajua yupo pale pale, sasa nasimama katika ule mpango ule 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 mkataza. Mwisho wa siku akifika kwa mashoga anasema kuna mzee wangu ananikataza mimi mambo fulani, bora nikae na yule yule. Kama dela anapata 20 napata, hela ya kula ananipa, na simu kaninunulia hii hapa. Simu zao zile, si unajua za kupeperuzi, za kuwakuta watu wazungu juu. Hayo maneno hayo maneno bwana na wadogo. Mahaba ndio. Hayo mahaba ndio. Hayo raha ya watoto wadogo. Sababu wakubwa wanakuambia kilimo kiko wapi? Akipata biskuti na fakamia mwenyewe peke yake bila kumpa mwenzio. Lakini ukipata watoto wadogo nao wanakaa wanaelewa jinsi tunavyoendana, sio mambo safi.
Naam. Labda plani zako au mipango yako kuhusiana na binti huyu hapa. Una mke tayari, una watoto mpaka wajukuu, na sasa hivi umeamua uwe na mahusiano na binti mdogo kama ulivyosema kwamba gari ndogo, gari mpya, ikusukume kwa namna moja au nyingine.
Gari ndogo, gari mpya. Nimekueleza gari mbovu usukumwa na gari mpya. Ukisema gari ndogo gari mpya unakosea, kwa maana hizo zote mpya. Yaani gari mbovu ile ya zamani ndio kama mimi sasa. Gari mpya ndio kama hii ndogo, ndio inasukuma gari mpya, gari mbovu.
Sasa plani zako ni zipi sasa hivi?
Za vipi sasa?
Yaani mna mipango gani sasa hivi, mpo katika mahusiano? Je, mtaishia kuwa katika mahusiano? Kuna kuoa, kuna labda siku moja uje upate naye watoto? Tunataka tujue kuhusiana na hilo sasa hivi.
Inategemea.
Unajua kutegemea kwake nini? Unajua inawezekana kuoa au inawezekana kula bata tu. Tunataka kwenda kidimbwi, siku mpango umekaa vizuri, maneno kidimbwi. Tunataka twende koko, koko kuchafu hakufai, watoto wengi, watoto wetu wengi watatukuta mpaka wajukuu. Sisi kama namna gani tupae tu, tutafuta visumi vyetu, tunaelekea zetu hata marashi ya Pemba, mnakula bata fresh. Shapiga naye mara tatu Zanzibar. Mara tatu.
Ndani ya wiki mbili tu hizi katika mahusiano yenu mshaenda Zanzibar.
Mara tatu tunakula bata. Wewe kupe kisa. Inawezekana pengine watu wanasikia mimi nilikuwa na mtu nilimpenda, alinipenda, lakini kutoka na alivyonitenda nikaamua mimi sasa hivi sasa kuchukua mijitu mizee kabisa, najua kusuka rasta kwa kila aina, nimeacha. Naona bora nichukue vidogo vinaweza vikakutuliza moyo. Kwa hiyo sasa hauwezi ukajua donda la mapenzi linavyoumwa mpaka utendwe, na ukishatendwa ndo unajua donda la mapenzi linakuwa vipi. Lakini wewe inaonekana bado hujapata donda la mapenzi, ndio maana unapenda sana wazee na vitu waliotuna kidogo. Pata watoto wadogo kama hawa, huwezi kupata ugonjwa wa mapenzi. Na ama ugonjwa mzito unayeuma kama wa mapenzi. Unauma, afadhali ya kidonda kilichokata kisu, ukiweka dawa inakuwa nafuu. Pigwa na msumari kwenye kidonda lakini goma bado lipo fresh. Lakini mapenzi baba, miezi mitatu bado nakufa tu.
Unaumia wapi?
Ina maana wewe mlio bado hujajua jinsi ya kuumizwa?
Mimi bado.
Bado? Basi tafuta siku uumizwe, utajua ugonjwa wa mapenzi unakuwa vipi.
Wewe nini kilikukuta? Maana umesema kwamba ulishatendwa na mtu mzima ndio maana ukaamua uhamie kwa wadogo.
Wewe sio kama mtoto mdogo bwana. Yaani hapo ulipo mtoto mdogo?
Mimi mtu mzima.
Kama mtu mzima mbona unashangaa nini kilichokukuta wakati nimeshakueleza kuhusu mapenzi?
Kila mtu ana kuna jinsi mtu anavyokutana na matatizo.
Wewe kwani hapo umenikuta mimi na nini? Mtoto anafanya nini? Anakula biskuti? Biskuti kama hizo tutoka kupeana yetu. Kwa nini niliwaza? Sasa pale alipokuliwaza kuja kukubwaga, si unaumia? Ndio hayo sasa maumivu ya mapenzi. Yani ukisikia maumivu ya mapenzi, yani kidonda chake ni rohoni. Hakiwezi na ila hapa kwenye roho ndio inauma. Sasa kwa hiyo ndio hivyo. Hapa mimi nimefika brother, wala usikonde. Hata kama sijamuoa nini, lakini bata tunakula tu.
Sawa sawa. Vipi kuhusiana na wazazi wake, labda wamelipokeaje hili swala?
Mjomba, wazazi wake huyu. Wazazi wake utakwendaje kichwa kichwa mjomba, wakati sisi ndio tupo katika harakati ya kujificha kwenye subiri mpenzi, mbona ulikuwa?
Ndio. Naam, nilikuwa nazungumzia issue ya wazazi wake binti.